Josephat Sinkamba Kandege atafuatana na Mheshimiwa Alois John Kamamba, Mheshimiwa Vedatus Manyinyi Mathayo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji wa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kipekee nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na timu ya wataalamu wake. Na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni shuhuda jinsi ambavyo wamekuwa wasikivu wakisikiliza maoni ya kamati ya bajeti, lakini pia maoni ambayo yaliletwa na wadau. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba sheria ikitungwa bungeni, pale ambapo inaenda kutekelezwa vizuri, mafanikio yake yanakuwa ya kwetu sisi sote. Lakini hivi karibuni imezuka tabia kwa wafanyakazi wa serikali na hasa wa TRA, pale ambapo wanapoenda kutekeleza sheria ambayo sisi tumeitunga vizuri, wanapoenda kufuata kanuni katika kutoza kodi, likija baya inatupiwa ndilo ambalo limetunga sheria hii. Si vizuri, inakatisha tamaa. Likiwa zuri la kwetu na likiharibika lote la kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza kipekee Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na ubunifu mkubwa ambao amefanya, kwa kuja na ubunifu mkubwa sana wa kuja na filamu ya Royal Tour. Filamu hii imeenda kuleta watalii wengi sana na tumeambiwa wataendelea kumiminika kwa kadri siku zinavyokuja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba sisi kama taifa tukilinganisha na majirani zetu tuna upungufu wa mahoteli na vitanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ambayo imeenda kusomwa na Mheshimiwa Waziri sijaona hatua za maksudi ambazo zinaenda kuchochea ujenzi wa mahoteli kwa ajili ya watalii ambao tunatarajia watakuja. Ni vizuri wakati mnaenda kuhitimisha mje na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawe ni shuhuda, kuna kipindi ambapo tulikutana na mabenki. Inaonekana katika sekta hii pamoja na kuonesha kwamba kuna appetite, lakini mabenki hayako tayari kukopesha watu wanaenda kuwekeza katika industry hii. Ni vizuri serikali mkajiuliza kwa nini pamoja na fursa iliyopo ya kwenda kutengeneza fedha, kwa nini mabenki hayako tayari kupeleka fedha katika maeneo hayo? Inawezekana ni sheria zetu, sheria za ardhi. Je, mtu anapokuja kutoka nje anapotaka kuleta mtaji wake, sheria zetu za ardhi zinasemaje? Atakuwa tayari kuwekeza? Kwa hiyo ni vizuri mkalitizama kwa mapana yake ili hao watalii ambao Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuwaleta iende kuwa na manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie eneo jingine la pili, ni kwenye kilimo. Iko taarifa ambayo na mimi naiunga mkono. Serikali imetangaza kwamba lazima kuwe na control kuhakikisha kwamba chakula hakiuzwi kiholela. Jambo jema. Lakini ni vizuri serikali mkafanya tathmini bei ambayo mwananchi wa Kalambo, bei ambayo mwananchi wa Namtumbo alikuwa akipata kabla ya tangazo hili, gunia lilikuwa limefika shilingi 70,000. Leo hii tunavyoongea gunia liko shilingi 40,000, shilingi 35,000. Je, kwa haya ambayo yamefanywa na serikali yanatoa motisha kwa mwananchi mwaka unaofuata kwenda shambani kwenda kulima, wakati anajua kwamba hichi ambacho anaenda kulima hakina maslahi kwake yeye?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Kandege, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Boniface Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kwa hali halisi ya nchi yetu kuna maeneo bei ya gunia linafika 120,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo pale ambapo wanauza 40,000 wapelekeni mkoa wa Mara na hasa kwenye jimbo langu.
Mheshimiwa Kandege, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naongelea wananchi wa jimbo la Kalambo ambao alikuwa anapata gunia kwa shilingi 70,000, leo ukimwambia alime apate 30,000 hata kuwa motivated kulima mwaka mwingine. Kwa hiyo ni vizuri serikali wakajiuliza na kujibu maswali yafuatayo. Pale ambapo wamesema kwamba mahindi yasipelekwe nje, je, wana fedha ya kutosha kununua mahindi katika vijiji vyote? Je, wananunua kwa bei gani? Na mwananchi huyu ambaye hakika na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ashawahi kusema, ni vizuri ukiyasema uyakumbuke kwamba ulisema si kazi ya mwananchi kutunza mahindi kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo lile jambo lilokuwa zuri kwa ajili ya mwananchi naamini bado
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa
haijabadilika. Serikali mjipange.
Mheshimiwa Kandege, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mkulima Kandege na wakulima wote wa nchi hii. Serikali imezuia kupeleka mazao ya kilimo nje ya nchi kinyume na utaratibu. Anayefata utaratibu uliowekwa na serikali atapata export permit, awe na business license, awe na TIN. Short of that, hatutaruhusu mazao ya kilimo kutoka nje ya nchi nje kinyume na utaratibu.
Asante. Mheshimiwa Kandege, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa na ni vizuri wananchi mkajua kwamba serikali haijazuia mahindi kwenda nje, na msubiri bei zitapanda, muuze katika hali ambayo itakuwa na tija katika kilimo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza eneo hilo na bahati nzuri nimepata response nzuri kutoka serikalini. Kwa wananchi wa Kalambo, msubiri, msiwe na haraka ya kuuza mahindi. Mtauza mahindi katika bei ile ambayo inaleta tija, ili na mwakani mrudi kwenda kulima mkijua kwamba kilimo ni tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende eneo jingine la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, teknolojia haiongopi na namba haziongopi. Ni ukweli usiopingika kwamba serikali kwa kutofanya maamuzi kwa wakati, wakati mwingine wanajikosesha fedha wao wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna utaratibu ambao ulikuwa umeanzishwa, ulikuwepo tangu zamani juu ya kuwepo na bahati nasibu ya taifa. Jambo hili tangu mchakato wake umeanza ni muda mrefu, serikali inajikosesha mapato. Hebu mtuambie mchakato wa kuanzisha hii imefikia wapi? Kwa sababu tusipokuwa na bahati nasibu ya taifa ni kwamba watu wetu wanaenda kucheza offshore, hakuna chochote ambacho kinapatikana ndani ya serikali, na sisi tungetaka fedha zipatikane ili mwananchi wa Kalambo afaidike juu ya kujengwa kwa madarasa, juu ya kupelekwa lami. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema namba ziongopi. Wakati walipokuja wenzetu wa sport betting waliambia serikali kwamba kwa kushusha kodi kwa mwananchi ambaye ana win, tafsiri yake itaenda kuongeza watu wanaoshiriki na wananchi watajua kwamba wanapata fedha. Ni ukweli usiopingika kwamba hadi leo tunavyoongea, kufika mwezi Mei, serikali imeweza kuvuka kwa malengo kwa asilimia 12 na kufika mwezi Juni hakika inaweza kufika asilimia 20. Kwa hiyo niombe serikali, ni vizuri mkawasikiliza wadau, wawape takwimu kile ambacho wanaahidi kwamba kinaweza kupatikana kikapatikane, na serikali muwe tayari kukubali matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee suala la zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimsikia mbunge ambaye anatoka eneo ambalo pamba inalimwa, lakini ni ukweli usiopingika kwamba sisi kama taifa tunategemea zao hili kwa ajili ya kuingiza fedha za kigeni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika pia kwamba pamoja na kutegemea zao hili, haina tija pale ambapo pamba inaenda kuuzwa nje ikiwa haijaongezwa thamani yoyote. Kama serikali, naomba mjiulize na mtoe majibu. Kwa nini asilimia 75 ya pamba inaenda ikiwa pamba ghafi, lakini wakati huo tunaambiwa eti kuna viwanda ambavyo vinatengeneza nguo? Tupate majibu. Je, nguo hizo ambazo zinatengenezwa ni zile ambazo ni za standard ya leo? Je, vinaanzia kuanzia pamba kuchambua na hadi kuja kutoa nguo? Ni vizuri serikali mkaweka mazingira ya kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwepo vya karne ya 21 ambavyo hakika hata ukienda sehemu ambayo wafanyakazi wanafanya kazi unasema wako katika mazingira yaliyo bora. Ni vizuri pia mkatafuta namna ya kuweza kutoa vivutio ambavyo vitasababisha watu waje wajenge viwanda na sio kubabaisha kwamba kuna viwanda wakati hakuna viwanda kwenye uhalisia. Napongeza serikali, wameliona hili. Watu wetu walikuwa wanatabika juu ya uingizaji wa vitenge, vinakuja vitenge ambavyo vinakuja Tanzania, vinaenda nje ya nchi, alafu vinarudi Tanzania, tunakuja kuuziwa Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Kandege, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.